Nairobi.
Naam, kwingineko wafanyabiashara katika miji yenye viwanda vya sukari Magharibi na Nyanza wanakadiria hasara kubwa kutokana na kufungwa kwa viwanda vya sukari. Hii imefuatia uamuzi wa mamlaka ya kilimo na chakula kusitisha usagaji wa sukari kwa miezi mitatu ili kuruhusu miwa kukomaa. Kufungwa huko pia ni pigo kubwa kwa uchumi imara wa maeneo ambayo yanastawi kutokana na shughuli zinazohusiana na ukulima wa miwa ya sukari. Bramwel Bwire alitembea mji wa Muhoroni na kutuandalia ripoti hii.
Katika miji kadhaa, pilka pilka zilizoshuhudiwa wiki chache zilizopita zimebadilika na kukumbwa na ukimya na kufungwa kwa biashara. Miji iliyoathirika ni pamoja na Chemelil, Bungoma, Mumias, Muhoroni, Kibos, Awendo, Shibale, Shianda, Harambee na Mayoni. Waliosazwa zaidi ni wale wa kuuza vyakula ambao wamekuwa wanalisha mamia ya wafanyakazi na madereva wanaopeleka miwa kwenye viwanda.
Chai nilipiga hapa asubuhi, hakuna. Hakuna mtu anakamata. Sasa hii nataka funga, nachukua ugali naenda naye kwa nyumba, watoto anaenda kula.
Kuna hata watoto wa vijana kama hawa, kuna wenye wanafanya hapo ndani, kifika jioni wanakuja kwa hii kioski yetu wananunua vitu ndogo ndogo. Sasa pia sisi napata kidogo, na hao pia naenda kukula. Saa ingine mtu hakuna hata pesa, na yeye najua mimi anakuja, madhe, saidia mimi na hii, nikipata pesa nitapatia wewe. Na hiyo pesa anaweza pata tu kama factory na kimbia.
Kulingana na wafanyabiashara kadhaa katika miji hiyo iliyoathirika, hatima yao imejaa kiza. Wanadai wengi wao hawana njia mbadala ya kujikimu na kuhofia hawatapeleka wanao shuleni kwa mhula wa tatu kuanzia Agosti 25.
Watoto yangu mbili, mtu anaenda college, sijaenda. Kama hawa ametoka, anapatia mimi pesa, naweka kwa merry go round, nachukua loan, mimi napeleka mtoto shule. Saa hii tumekosa.
Hii factory ndio napatia mimi hizi magunia. Hii Musco narogota huko ndio mimi nalisa naye mimi. Na tendi nyumba nakaa na watoto yangu. Hizi watoto unaona hii watoto wanataka mahitaji ya shule kila kitu.
Biashara nyinginezo zilizopo karibu na viwanda vya sukari vilivyopo Magharibi na Nyanza, ikiwemo maduka, bodaboda na sehemu zinginezo za kuuzia vyakula, vilevile zimepokea mawimbi ya kufungwa huko.
Baadaye inaweza kuuza hata shilingi 7,000. Na vile walifunga kampuni, kama ni mingi unauza shilingi 500. Sasa 500 huwezi kulipa rent, mtoto hawezi akaenda shule, pia kukula naye ni 50-50.
Hata mtu anaweza tengeneza 2500 tuanduthi. Saizi kama ni mingi sana ni 500, hata hujapiga mafuta, hujanunua unga, budget pia imepanda.
Wenyeji wa sehemu hizi pia wanahofu kuwa iwapo jambo la dharura halitafanyika, kesi za ukosefu wa usalama zitaongezeka.
Ya factory anaendelea hivi na mwezi 4 sasa tutakufa. Watoto wataiba watu, angalia milango yangu, si mtu atachukua masani na nini anaenda. Na mimi hii biashara ndiyo amelete mimi hapa kutoka Nyakach Papunditi, ndio mimi naishi naye hapa. Saa hizi nitaenda home na nitaenda kukula nini?
Hata saa hii wafanyikazi hata penye wanaishi hakuna security, huwezi anika mahindi yako urudi upate, itaibiwa. Ndio kwa maana naomba ya kwamba serikali kama inaweza kutusikia, afanye vile inawezekavyo, isaidie wakaaji wa Muhoroni.
Na serikali ya Kenya na ile ya Sudan Kusini wameafikiana kuwa na ushirikiano kwa minajili